Karibuni sana. Yes, hapa TikTok naona tuna Devi Devi. Karibu sana Kibo, karibu sana. Welcome YouTube. Welcome TikTok. Yes, Dix the CEO, how are you? Aha, Eliko, how are you? Mm-hmm. Damp Shakers. Lita. Eh. Habari zenu, habari zenu. Kareji, how are you? Karibuni sana. This is Monday Live. This is WANJIRU-USA Official. Karibuni sana. Eni, masaa ni ya kuconnect. Arishia, karibu sana. Man of the Sun, how are you? Mobi, how are you? Eni, masaa ni ya kuconnect. Arishia, karibu sana. Man of the Sun, how are you? Mobi, how are you? Child of Big God. Evelyn Wajilo, how are you? Yes. Mobi, how are you? Gideon Musebi, how are you? Karibuni sana. Yes, like the video, like the video, invite others by sharing this video. You tap tap to make the live strong hapa TikTok. Yes, karibisheni watu waingie, waingie, waingie. It is exactly now 8:41 here, New York time. Bisheni watu waingie, waingie, waingie. It is exactly now 8:41 here, New York time. All right. Yeah. Mnanisikia sasa? Let me know. Nilikuwa na simu hapo. Let me know. Mnanisikia? Jamila, mnanisikia? Mnanisikia watu wa TikTok? Ya, simu yangu imepigwa tu. So that's why. Labda sasa hebu nijue kama mnanisikia vizuri. Man of the Sun. Eh? Unanisikia ama bado? Saa hii iko sawa, iko sawa? All right. Yes. Yeah, unajua simu ukipigiwa inakuwa inatatizika, hamsikii mzuri. Now it's good. Now it's good. Karibuni sana. Ni Naomi God's beloved child. Ndio kuingia. Watu waingie, watu waingie, mulike, mulike, mulike na mushare. Yeah. Join in, follow the host, follow the host. Kama hujafuata host, follow the host. Yes, alafu uingie, utap tap, share the video, karibisha watu ndani ya nyumba. Eni, masaa ni ya kuconnect. I'm coming live direct from New York. 8:42 a.m. Yes, East African time, that should be what? 8 plus 7. Let us add that mathematics. That is 15:42. So mko saa 9 na dakika 42. Yes, watu wa Washington, kwenu ni saa ngapi? Hao wako nyuma yangu masaa matatu, so their place should be 5:43. Wanaelekea 6. That is good time. Yes, naomba pia mimi wanifollow Eliko, ndivyo wanasema hapo. Ehe, Man of the Sun, thank you for sharing this live. Kijana fine anasema glowing queen, hello. Mama yenu ndiye huyo ameingia. Eni. Yeah. I'm happy. I'm happy by the way to be doing this. Luther, how are you? Luther, wewe ulienda tu. Ulienda. Kwa nini ulienda hivyo? Hebu ingia hapa ujiongee upate mtu seriously. Ulienda tu Luther last time. Nikaachwa tu nikikutafuta hapa. Nilikuwa nafikiria Mlesha amepata mtu hapa. All right, McQueen, hi mama looking mwa. Luther amekujia Lamela, Lasmela. Eh? Lasmela, I don't know. Lasmela ni kama ana mtu. I wanted the one mulikuwa na yeye. Lamasbela. Lamasbela I think alikuwa huyo ako na huyo Huyo hayuko kwa soko if I'm not wrong. Kulingana na vile anatuambiaga. Unfortunately she's taken Luther. Si utafute mwingine. Luther, tafuta mwingine. Yes, welcome, welcome, welcome. Watu wa YouTube, welcome. TikTok, welcome. Karibuni sana. I'm both live YouTube and TikTok, both WANJIRU USA Official. Yes, kama wewe uko pande ya YouTube, tafuta WANJIRU USA Official. Walili anauliza Mamolio zio. Shaz, single and searching. Welo, leo unakaa vizuri guy. Okay, Welo, 38. Mi hufikiria nakaaga vizuri all the time. Ama ni aje? Ama leo nimesema niende blue blue. Like navy blue. Luther, nikispoti mwingine I'll let you know. Okay, fine. We kaa hapa tu ukifuatilia Luther. Ukiona mtu akijiongea hapa Luther, kuja bio bio. Kuja bio bio ujio upate mtu. Si ndio? Luther. Luther is from Kiambu. Sijui kama ametoka Turkana lakini yeye ni water engineer. Ndivyo uliniambia? Kitu kama hiyo. Ai, sijui kama ni we uko 40 years old na uko na mtoto mmoja wa msichana na ako 12 years old. Na umekuwa kwa marriage ya 5 years ikaisha hivyo. Wewe ni water engineer. Wewe unasema you are tall guy. Na ukasema friendship is more than friend. Na ukasema uliingia kwa marriage ukifikiria ati kwa sababu alikuwa vajo, marriage hiyo itadumu, lakini ilikuwa shida kabisa kabisa kabisa. Sasa wewe una value mambo ya friendship kuliko vajo, ama ni aje? Mreshi, unataka mreshi wakati ya miaka 28 to 33. Unajua, I really really loved your story because nimesikia mamorios wengine wanasemaga, we, yeah, mimi nataka Gathirage, mimi nataka Vajo. Kwa hivyo wale ambao walipitiwa hawawataki. Lakini nakwambia Vajo sio hiyo ina build marriage, tunaelewana? Yaani hata hao wengine wote walipitiwa tu, wote walikuwa Vajo at some point, si ndio? Wote walikuwa Vajo. Ni mtu tu alipitia. Ni mtu alipitia. Kwa hivyo hii si hiyo inajenga ndoa. Hiyo haijengi ndoa, tunaelewana? Yaani haiyae hiyo haijengi ndoa. Kuna watu wanaingiaga, hebu nikwambie, unaweza ingia relationship na mresh ako na watoto, hata si mmoja, watoto, na upate amani ndani ya ile nyumba, upate raha, upate companion, upate kila kitu ambacho unataka. Tunaelewana? Yes. Vajo si hiyo ina build. Uingie na mwingine vajo, maana yeye anajua ni vajo, anakuligia kila wakati. Hata unajua ni wewe ulikuwa wangu wa kwanza. Ulikuwa wangu wa kwanza. Anakuligia kila wakati ukiwa morio. Hakupatii nafasi kwa sababu ni wewe ulikuwa wa kwanza. Haiya, unafikiria utajenga na hiyo. Unakuta ni mateso ndani ya mateso. Ni vizuri tu wale ambao kama umeingia your first marriage ukiwa virgin na ukae huko bila kuwahi toka, hiyo ni mzuri sana. Heko kwako, congratulations. Lakini si kusema wale ambao wamepitiwa hao sio watu. Hao ni watu. By the way, let me tell you, people who have gone through experiences, wakapitiwa hivi ikakuwa gumu sana, wakajikuta mpaka na watoto, wakilea, hata wengine hawajuagi nani aliwapitia watoto, yani wako tu wa masingle mom, hawawezi sema ni nani, maana walipitiwa na wakaondokewa. Kai, that is not really what builds relationship. Yes. Nimo, hi. You're saying you look good, mommy. Me now, me, I talk. I talk because I know. I know. Mi nakumbuka siku moja kuna mtu aliniambiaga, we, yeye anatakaga vajo. I hope anafurahigi. I hope alipata na anafurahigi. Si kusema hauwezi furahi ukiwa na vajo. Sisemi hivyo. Lakini lengo yako isikue ati sasa hutaona unajua labda your guy, your lady Morio, labda your lady si vajo, alipitiwa na mtu kwa kimakosa. Kwa hivyo we omba ukutane na your lady. Ni hivyo tu, akupatie amani. Peace. Peace of mind.
Unajua, unaweza pata vajo uishi ukilia. Usemage afadhali kukaa katika kona ya nyumba mahali. Maana ya vile mambo iko, it can be dangerous. Hakuna, the Bible says, hakuna kitu kigumu kama morio kukaa na a nagging wife ndani ya nyumba. Afadhali akae katika kona moja. Kona moja. Sasa nagging, wana nagging you, Wareshi wanaweza kuwa nagging wengine. Yes. Ni hivyo tu. Yenyewe, my point of emphasis here is there are some things we think they are the core pillars when it comes to building relationship, but really they are not. They are not. Vajo ni sawa. Kama wewe unajua ulipitiwa tu na mtu mmoja na akakuwa wako, hiyo ni baraka kwako. Sawa? Lakini usituligie wengine, usituligie. Usituligie ama ni aje? Ni. Kuna watu hawaezi, wananyamazakisha wengine. Walemawalesh, hata akitoa ushuhuda pale, unajua. Una hai Thomas, unajua. Mimi ni wewe tu ulikuwa. Usitoe ushuhuda kama hiyo please. Wale wengine ni bahati mbaya walikuwa wamepitiwa. Tunaelewana? Ni bahati mbaya tu walikuwa wamepitiwa. Eni. Ni sawa tu. Ni bahati mbaya walikuwa wamepitiwa. Kama wewe ulibahatika kutopitiwa na ukaend up na morio. Na morio moja. Shukuru na usishinde ukitoa ushuhuda. Ni kama nini? Inaitwa guthirikia, inaitwa nini? We, Wakikuyu, guthirikia inaitwa nini? Professor Eddie anasema I like your advice mama. It is true. I like talking the reality of the life. Kuna watu hapa huwezi nyamaza, wareshi wengine hawezi. Yani they feel the high top. Juu wao wanasemaga walipitiwa tu na morio wake. Wao ni walikuwa waliingia the first marriage wakiwa vajo. Ni sawa tu, lakini usiwe, si lazima ushinde ukiambia watu. Hata wao wengine walipitiwa tu na mtu the first time. Ama ni aje? Yes. This is WANJIRU-USA official. Hi Mora. Yes. Swiri Amo anasema clean truth. It's very true. Kila mtu, kila mresha anapitiwa na mtu the first time. Ama ni aje? Kama ulibahatika kupitiwa ya kwanza na ukaend up na hiyo marriage na isiharibike, ukae hapo na ufurahie. Usishinde ukiambia watu. Ama ni aje? Yes. This is WANJIRU-USA official. Karibuni sana YouTube, karibuni sana TikTok. We are both live. TikTok and YouTube. Karibuni. Enyewe hiyo tu imekuja. Nimekumbuka hiyo maana ya story ya Luther. Luther, I loved the way you shared. I really loved your story. Maana si watu wengi watasema kenye ulisema. Si watu wengi. Wewe ulimarry vajo ukafikiria atakufurahisha, lakini kumbe ilikuwa teso ndani ya teso ingine. Tunaelewana? Eni. Kwa hivyo hiyo vajo si kusema ukiwa vajo ndio italeta furaha ndani ya ndoa. Hailetagi. Unajua kuna wimbo ya Kikuyu inaibagwa na mwimbaji alisema. Alisema nini? Hiyo wimbo imepotea. Nikikumbuka lazima nitaileta. Hata afadhali nijaribu kutranslate. Eni, eh? Nilisahau hiyo. Inaongeaga juu ya vile unaweza end up na mtu ambaye ako na watoto. Na mwingine alikuwa vajo, lakini uend up kulia na vajo. Okay, si ati ya kwamba nainukia vajo, hapana, lakini kuna vile hata kama ulikuwa vajo na ukakuwa kwa hiyo ndoa ukakaa pale, usiligie wengine. Kila mresha alipitiwa na mtu, ama ni aje? Yes. Okay, sawa sawa. Tiga kumute muhiki. Ĩni, Bethi Ndicu. Tiga kũmũte mũhikie mũikaranie, wahota kwĩreherera mũnyaka mũciĩ, na ingĩ mahikaga megathirange wũiĩ, na mũciĩ wao ũtũraga mbugĩrĩrio. Aya! Guy, thank you Beth Ndisho. Asante. I was trying to recall that song. Edi, ati usimtupe kwa sababu yeye si vajo. Afadhali uoe huyo ambaye si vajo. Unaweza oa yeye ukute yeye ni ndiye bahati yako. Yaani furaha furaha ndani ya nyumba. Tunaelewana? Na uoe mwingine ni vajo, lakini huko ni kelele kelele, nagging, kilio, kila kitu du du du. Let's talk the real truth when it comes to relationship.
Let's talk the real truth. Ama ni aje? Eni. Watu wanakosa kufurahia ma relationship zao kwa sababu ya vitu ambazo wanafikiriaga they are there to make things work, but they not really, not really. Ama ni aje? Eni, Simiyu KE, how are you? Professor Eddie, how are you? Yes, eni tiga kumuheke, tiga kumute muhikie muikaranie. Wahota kwireherera munyaka. That kihiki, that mureshi ambaye ako na watoto. Ye, huyo anaweza kuwa baraka na watoto wake wote kwako. Let me tell you, Morios, ndani ya nyumba, how are you ni? Wale wamepatana hapa, hebu tuitieni wedding kabisa. Kareji ndivyo wanasema, watatuitia. I am very sure, I am very very sure these people will do weddings here and they will bring us, they will give me some clips so that I can put them here and we will be congratulating. Let me tell you, I believe whatever I'm doing here is not in vain. I believe, I always believe that. Yes, it's not in vain. Yes. Mm-hmm. Aye, aye. Julian, leo, this is Monday morning here. This is 8:55 right now AM New York time. Karibuni sana. This is WANJIRU-USA OFFICIAL. Wale ambao wako YouTube, karibuni sana. Naona Lolad Willy, how are you? Yes, karibuni sana. Like the video, share the video, invite others, get to the live chat. Let me know where you are watching me from. Unaniangalia ukiwa wapi? Yes, maneno ndio hiyo. Heartbeat inakaaga aje? Hiyo ni heartbeat. Naangalia hizi nini ma emojis venye zinakaaga zingine. Ile tu ninajua magic inakaa hiyo ni magic. Mm? Yeah. Na drum. Hata drum ni mzuri. Hiyo drum ni mzuri. Tukisema point tunapiga drum. Ama ni aje? Yes. Sana sana mimi hutumia laughter, clap and cheer. Lakini hata drum ni sawa. Ama ni aje? Yes. This is WANJIRU-USA OFFICIAL. Yes, karibuni sana. This is Monday Live. Guys, nimekuja saa hizi. Unajua niko nini? Niko holiday na ninafurahia maana nitakuwa nakuja hii masaa, karibu hii masaa ya asubuhi hapa. Yeni tuchangamkie before nikuwe busy tena. Watu wa connect. Nani anataka kuconnect hapa nini? Hapa TikTok. Jitayarishe ukuje ujiogee. Na usiwahi kuja kujiogea mara moja tu. Kujaga all the time mpaka upate mtu. Ama ni aje? Yes, today is July the 6th, 2026. July 6, 2026. Eni. Ninajitayarisha ili watu wakuje kujiogea. Rosa anasema yes, waambie ni ukweli. Shine Morio ako financially stable. We build a future together. Ni ukweli. Eh? Do you know, mimi hata hii mambo ya vajo na ni sawa tu kuiongelelea. Munitolee waja soko please. Huyo ni squishy. Clashi, eh. Brenda, how are you? Unajua kuna watu hata kuna wareshi wanajikutaga kwa mhadhara, wanakuta wamepoteza vajo na njia ambayo hawangeipenda. Wengine kushikwa kia nguvu, wengine wanakuja wanakutwa tu na muhadhara. Sasa wewe ukiwa pale now, you know this is traumatizing. It's a traumatizing things kwa mresh. Kwa hivyo ndivyo na Morios, msiwekage tu akili pale ati wewe unataka vajo. Hapana, wengine labda ni mtu alipatwa na muhadhara, akapatwa na bahati mbaya, akapoteza vajo hivyo kwa njia ambayo haikuwa mzuri, na wewe ushidage hapo ukisema unataka vajo, upoteze mtu wako. Wewe si vajo ina build wedding marriage. James Jogona waja, kila mtu ako na story yake, so tuwe we tulia. Oh my goodness, how are you ni? Ni Beth Disho ananiambia tuko ready. Nani anataka kuja hapa kujiogea? Utafollow host alafu ufungue kamera yako ukuje ujiogee vizuri. Imagine jana Sunday live, yesterday we had a very nice connection ya Mora na mtu wake, yes, the high Dr. Mushili, unaona looking sharp and bright. Ni ukweli. Yeah, na I was so happy. I was so happy for that connection. By the way, I rarely share most of the conversation za connection hapa after, lakini ya Moraa nimeshare na hawana shida.
Na nani na Wiseman hawana. I loved it. I loved it. I loved the way they handled their conversation here kwa live. Ukiangalia kwa wall nimeposti connection yao jana vile walizungumza. The reason being, I want people to learn how you should handle each other when you come here to talk. Tunaelewana? Yes, maneno ndio hiyo. I was so happy the way they handled each other. I was so happy the way Wiseman approached Mola. I was so happy the way the conversation went. It was so mature. It was so nice. I shared just to make others learn. This is how you handle each other. They're gonna be friends. My prayer is that it works all through, and I'll be happy for them to invite us for wedding. I'm looking forward. That is my prayer. Eh? Hii ni connection, but I want you to learn something. That's why I shared the way they did it here. Yes. Congratulations, Mola. Yes, I really loved the way they handled the whole conversation. It was very, very, that was the best as far as I started doing this talk. That was the very, very best conversation that really moved so swiftly, so smoothly, and it was so good. It was conducted in a very mature way. Congratulations to them. Alright. Mimi Vajo hapana. Huyo ni nani? TSL anasema ye Vajo hapana, nipate Brista nikitengenezea wanaume njia. Ngai mwathani Jehova. TSL solution. Eh. Eh. Ni hiyo tu, ni hiyo tu. Queen Faye anasema nataka mtu wa 30 plus. I'm 25 in Gulf. Eni, thank you so much, Esther, for following this live. Shilo Kadadi wa staki kuzeeka kwa block kusiwe wa na mwenye alikuwa bafu yangu supu. Kusiwe na mwenye alikunywa bavu yangu supu. Hakuna mtu amekunywa bavu yako. Kuja ujiogee Shiko Kadadi na utapata mtu. Thank you so much for those who are in YouTube. Welcome, welcome, welcome. Mtu anasema, are you cool? We had wow, akiwacha. Yes, this is connection platform. Are you single and searching? Yeah, you need to come tell us your age, tell us where are you located. Uko wapi? Kama uko East Africa, uko county gani? Uko Kenya, uko country gani? Kama uko maeneo ingine ya nje ya Kenya, kama uko US, uko state gani? Tunaelewana? Yes, let us know your story na watu wataku vibia hivyo. Tuambie wewe unafurahishwa na nini katika hii maisha? What kind of a personality are you? What kind of a person are you? Are you an introvert? Are you an extrovert? Tuambie. Na kujiongea ni kuzuri. Let me tell you, unless you talk, people will never know what kind of a person you are. Talking is very important. Kujiongea ni muhimu sana. Na mimi hapa husema, saa hizi watu wenye wamekuwa wakinifuata, tunasema uoga uweke kando, uoga uweke kando, kwa sababu hakuna vile utaconnect kama bado uko muoga, hauwezi jiongea, hauwezi, wewe kazi yako ni kukaa umejificha, kuficha sura, private account na umekuja kuconnect. Hakuna vile utaconnect. I'm telling you, you have to be very confident. You have to know what you want with this life. You have to know we unataka nini katika relationship, alafu ujiongee, kwani iko nini? Yes, there's nothing bad. There's nothing bad. Let me tell you, let us normalize love, finding love. Ama ni aje? Ni maneno ndiyo hiyo. Na love ni mzuri, inakuwaga hivyo tu. Ni upata wako mjengane. Katika hii maisha mvumiliane, lakini kuwa na mtu ni kuzuri, ama ni aje? Ni YouTube naitwa WANJIRU USA Official. Tafuta mimi WANJIRU USA Official. WANJIRU USA Official pia kama hii tu. Angalia utanipata saa hizi niko live. Both YouTube and TikTok. Ukienda pale subscribe. Yes, na watu wa like, watu ambao wana watch YouTube. You need to like the video. That's how you attract many viewers. Tunaelewana? Yes, we are both live YouTube and here talk TikTok. TikTok wanajiogeaga sana, so I keep on looking here because they are talking and I have to read their messages. Thank you for those who are sharing this live. Yes, watu wajitayarishe kuongea. Hi Salewa mam. Mabo anasema you look good. Asante sana. Ehe. Yes. Nani anataka kujiongea? Usitume request, nataka uandike hapa useme up me.
Shine anasema inbox please, we share more information. Ah, huyo unaongelesha mtu aku inbox, sijui nani ulikuwa unaongelesha, inakaa ni kama inakuja kwangu. Check on that, Shine. Yeah, whoever you are talking to, muinbox yane ama ni aje. Favored Lady anasema up me. Favored Lady anasema up me. Favored Lady, ingia uweze kufungua kamera yako. Yep. Na nimeanza kupandisha watu hapa juu. Ukiingia unajimute alafu unafungua kamera yako. Andika tena kama unataka kuja hapa juu, tuko na Favored Lady. Andika saa hizi, sema up me, up me, up me, up me. Eni. Very nice, Mulesh. Very nice. Yes, pandisha waja, watu wasisemee wengine. Kijana fine, sipadishi waja, ajiseme kama anataka kuja kuongea. Yes, ni hivyo tu, mtu asisemee mwingine. Tuko na Kelvin, ngoja nipandishe huyu Morio. Yes, Kelvin, karibu sana. Nitapandisha kama watatu hivi ili kwanza tuwasikize. Mwingine akuje, mwingine akuje, mwingine akuje. Very nice. Watu wajiposition. Very nice. I love it. I love it, guys. You look good there. You look both of you good. Yes. Eni. Nani mwingine anataka asema up me, up me, up me? Winnie Mandela, unasema mimi, unasema nini? Sema up me. Kama unataka kuja hapa juu sema up me. Up me, up me. Yes. These people are very nice and gorgeous and handsome and beautiful and everything. Si ndio? Eni. Yes. Mwaura Junior anasema hapo mie Morio ndani ya nyumba. Mwaura, utaweza kufungua kamera kweli? Niambie kama utaweza kufungua kamera. Saa hizi nataka watu tunaweza ona hapa juu, tunaweza ona. Na unifollow Mwaura, hujanifollow. Watu wa follow host. Hawezi sema hapo mimi na hujafollow host. Wewe umeingia saa hizi, hujakuwa hapa. Eni. Alright, mi nataka wajiongee, si ndio? Labda tutapata mtu ambaye ataconnect na wao mara moja, mara moja hii. Yes, Favored Lady, tuanze na wewe. Yes.
Okay, habari zenu?
Mzuri sana.
Yeah, niko na 32 years with no kid. Alafu natafuta from 32 and above. Yeah.
Uko wapi, Favored?
Niko Meru.
Uko Meru?
Yeah.
Meru wapi?
Meru town.
Meru town.
Yeah.
Kwa hivyo are you born and you living there?
Yes.
Okay. From Meru and in Meru, right? Yes. Sasa you've never married? Haujaoleka?
No, no.
No?
No, no.
All right. Tuambie kidogo kukuhusu. Let us know you. Wewe ni mreshi, naona unafurahi. Tuambie more. Tell us more about you.
Okay, mi niko na kabiashara but si kakubwa, niko tu. Lakini si kubaya, natafuta mtu atanipatia amani, tutafute pesa.
Ehe.
Yeah.
All right. Nini ingine kukuhusu? What do you love about life? What kind of a person are you? Wewe ni mtu wa kukasirika kiasi gani? How do you handle all that? Tuambie, let us know a little bit of your personality.
Okay, mi tu nataka hard working and peacemaker. Hiyo iko sawa.
Hapana, Favored Lady, sitaki utuambie mwenye unataka. Nataka kwanza nikujue. Nataka
Okay, mi napenda mtu. Sipendi mtu ako serious, napenda mtu funny hivyo.
Okay, kwanza usiongee kenye unapenda. Nataka kwanza tujue wewe ni mtu wa aina gani.
Mi ni mtu wa kupenda out, starehe yaani.
Ndio nataka uongelelee hiyo yote. I want you to know you as a person. Maana mwingine Mori wako hapa na wengine wanakusikiza. Wanataka kujua wewe ni mtu wa aina gani. So that is the part I want you to hit that saizi. Tuambie kukuhusu. So unapenda, umesema unapenda starehe. Kwa hivyo unapenda raha.
Yeah.
Raha kiasi gani? We ni mtu wa moja, mbili, tatu. We ni raha kiasi gani?
We, okay, kama ni weekend tunatoka out.
Morio wetu ka jiposition vizuri Morio. Morio, jiposition vizuri uonekane. Morio wetu, Yeah? Thank you. Very nice. That's good.
Okay, kama ni weekend tunaweza travel, lakini siku ya kazi ni kazi, mi sina shida. Yeah.
So we ni mtu wa moja mbili, do you take one, two, three for the Lord?
Yeah.
Okay, unapenda raha.
Yeah.
Okay. Nini ingine? We ni mtu ambaye unakasirika. Ukikasirika wewe hubehave aje? We ni mtu ambaye unaongea, tuanze hiyo. Unaongea, are you an introvert, extrovert? We ni uko wapi? Unajiongea sana ama?
Okay, mi napenda kuongea sana. Napenda kumake fans, si kukaa seriousness sipendi.
Unapenda fun.
Yeah.
Wewe ni mtu wa raha, unapenda fun. You like unapenda ku adventure like weekend unasema you like going to places, right? Yaani hutaki kukaa mahali pamoja hivyo useme wewe ni mtu wa in-house.
Yes.
Yes, unaweza kuwa katika nyumba lakini pia unataka uone unatembea places.
Yeah.
Okay. All right. Very nice. What else? How do you handle your ukikasirika wewe hukaa aje? How do you handle that?
Mi si rahisi mi nikikasirika hata tunaweza kasirika na tuongee tu, mi sinanga hiyo kuweka mambo kwa roho. Yeah.
Ukikasirika utaongea tu.
Na iishe hapo.
Kwa hivyo ukikasirishwa na mtu unaisema tu mara moja.
Siekangi kwa roho.
Okay.
Yeah.
Very nice. Kwa hivyo wewe inaonekana wewe ni mtu extrovert, mtu ambaye anajiongea. Huwezi nyamaza. All right.
Mi siwezi.
Very nice. Huwezi nyamazia. Sasa niambie mtu mwenye unataka.
Siwezi.
Wewe umesema unataka Morio 32 years and above, maana wewe uko 32.
Yeah.
Unataka mtu wa aina gani?
Nataka machua yani, hata kaa kuna watoto niko sawa.
Okay. Watoto kama wagapi wowote? You are okay.
Kama ataeza, lazima tusaidiane kimaisha.
Okay. Nice. All right. Nini ingine?
Niko sawa hivyo.
Unataka pia mtu wa raha kama wewe, wa starehe?
Si starehe mingi, ni weekend pekee, siku zingine tuko kazi, si ati kila siku tuko starehe.
Okay, lakini haumind hata kama yeye ana take one or two for the road.
Iko sawa.
Iko sawa?
Yeah.
Yeah, let me tell you guys, I always ask this because you need to attract your type. Sasa kama favored lady mwenye atakuja atakupenda venye uko, atajua we ni mresha ambao unapenda raha, unaona, na atakuwa anakuja hivyo. Sasa mtaelewana vile mtabuild yenu, tunaelewana? Yes, kama uko hapo na wewe ungetaka kuongea na favored lady, jina yako ya kwanza unaitwa nani?
Blessing.
Bresi.
Blessing.
Blessing. Yes, Mresh Blessing. Yeye anatoka Meru County, ako 32, never married, no kid. Na yeye anasema yeye anapenda kuwa na fun, anapenda kuwa na starehe zake, unaona, anapenda ku adventure kama ma weekend hivi. Ye hujiongea, haezi nyamazia, hata ukimkasirisha ataongea ili muelewane, na anataka Morio 32 years and above. Anaweza kuwa hana watoto ama awe na watoto. Yes, mtu tu pia ana raha zake, bora tu waweze kusikizana mara hiyo hiyo. Kama unajua unataka favored lady, utasema nataka favored lady. Kwanza nisikie huyu Morio, Kevin. Kevin, hebu tukusikize story yako, labda umefurahishwa na favored, who knows?
Niambie Wanjiru.
Poa sana.
Lakini unajua ulinichomea last time hapa, usinichomee kwa viva.
Ni nini? Kwani nilikuchomea?
Ulinichomea ati napenda madem. Ati napenda kila dem. Favor, teremka teremka hapa mwisho wa reli tupatane.
Hebu kwanza goja Kevin, goja, huwezi huwezi ambia Favor ateremke before tukujue.
Uko hey.
Let us know you. Umetoka wapi we ni wa wapi?
Ah, mimi naitwa Kelvin Ngunjiri.
Ehe.
Kuzaliwa ni Nyeri, nalelewa Nyahururu, nazunguka Kenya mzima nikajipata mwisho wa reli.
Goja, goja, pole pole. We, sasa unaishi Nyahururu?
Eh, hapana, mi niko Nanyuki.
Uko Nanyuki?
Eh, niko hapa hivi mwisho wa reli kwenye mapu ilipotelea.
Oh, okay.
Eh.
Nanyuki ni karibu sana, ni hizo pande tu za kwenda Meru.
Ai, Meru hapa hata naweza tembea mguu nifike.
Ukiendea Favor.
Ai, nikiendea Favor.
Eh? Eh.
Mm.
We, all right. Okay. Ngunjiri, tupatie ka story kidogo yako before uongee na Favor.
Mi, hey, ai, mi story yangu mi naitwa Kelvin Ngunjiri.
Eh, eh,
Eh, miaka niko nayo ya kutosha, experience niko nayo ya kutosha ya kuweka ndoa.
eh. Uko na miaka ngapi? Uko na miaka ngapi, Ngunjiri? Ngunjiri, uko na miaka ngapi?
Ai, mi ni kijana mdogo, niko 35. Maisha bado haijaanza, inaweza 40.
Ah, yes. That's very nice. Umeshaikuwa katika marriage, relationship?
Yeah. Mimi
Mm.
eh,
Okay. For how long?
mimi
Mm.
niko na wife, niko na mtoi, lakini tuliseparate.
Uko na wife? Bado ni wife?
Kwani mtu akikuzalia huyo si ni bibi yako? Acha tuachae kudanganyana, tuliachana huo sijui nini.
Eh?
Mtu akikubebea damu yako, huyo bado ni wife hata kama mliachana.
Oh, kwa hivyo
Mi life yangu nasema, hata ukipatana, yeah?
haiwezi haiwezi kuwa bado ni wife. Mtoto ni wako, yes, lakini kama mliachana hawezi kuwa bado wife yako. Yeye ni mama ya mtoto wako.
Yeah.
Be real, yeah.
Hiyo mi naambia mtu kitu ya kwanza, mi after we separate last year but one mwezi wa nane, lakini you know ladies mnakuwa sijui shida yenu inakuwa wapi?
Ah, wache kuacha kuacha.
Ati mtu akikuja ati, ati mtu siwache nikwambie, si ni mimi naongea, si umenipea hata chance ya kuongea, siwache niongee.
Ah, Ngunjiri. Okay, sema.
Lady anataka akuje, yeye ako na mtoi, uchukue watoto wake, lakini hataki wewe unaongea hata na mtoto wako. Mi kitu ya kwanza naambia mtu, hata ukikuja kwa life yangu ujue mtoto wangu ni wangu. Akinipigia simu lazima niongee na yeye, nikitaka kuongea na yeye na mcall.
Yes.
Yeah, mimi kama vipi uko ready na hiyo, you are welcome. Kama uko ready, tembeza kiatu.
Goja goja kidogo, Ngunjiri.
Hey,
Mtoto ni wako,
mtoto ni wangu.
lakini kama alikuwa wife sasa si wife yako.
Si yeye ako na maisha yake, mimi niko na yangu.
Hiyo ndio nilikuwa nataka nilikuwa nataka utengeneze hapo tukuelewe.
Life is too is so simple. Eh.
Unaona? So how old is your kid? Mtoto wako ni miaka ngapi? Na ni kijana ama msichana?
Hai, ni msichana ako 5 years.
Okay. Na anaishi na mama yake mzazi.
Eh. Hatuwezi bishania mtoto.
Okay, lakini ni ukweli, lakini unamshughulikia kama baba yake.
Ai, kivyu sasa. Huyo kwanza ndiye anakuwa amenikaria. Mimi nakuwa kichwa gumu na Favor nimeona tunaweza pelekana.
Alright, Ngunjiri. Ngunjiri,
Eh.
ulisoma nini kwa hiyo relationship yako yenye iliisha? Nini? Tuambie kitu.
Relationship yenye iliisha.
Eh, hiyo marriage relationship. Nini?
Inakuwa acha nikwambie kitu moja. Marriage na biashara huwa zinapelekana. Marriage na business ni same. Ziko kwa category moja.
Okay.
Yeah. Ile kitu iko wakati uko na kitu kwa mkono ujue maana yake. Wakati utaiachilia ndio utajua maana yake.
Ebu fafanua hapo, umesema hivyo kwa nini? Help someone else.
Sababu saidi unaweza chukua na Favor.
Eh.
Mimi simjui, si dadangu.
Eh.
Kama mamako mwenye alikuzaa mnakosana na yeye, mnakosa kuelewana na yeye ndiye alikubeba miezi 9.
Eh. Eh.
Mnaenda mnapatana na mtu. Favor unapata babako hamwezi sikizana na yeye ndiye alikuzaa. Kasi yeye ungezaliwa hamwezi sikizana.
Okay.
Ile kitu mimi naweza sema watu mkikaanisha ujue Mmetoka tofauti, place tofauti, kila mtu alizaliwa kivyake.
Okay.
Mkikuja kuweni kitu moja na ile kitu ya maana, hamtakosa usiwahi danganywa ati mtu akwambia tutaishi maisha raha mstarehe. Hakuna raha mstarehe kwa marriage, ni kugongana.
Kuna. Uh-huh.
Mnagongana na mkitafuta hata chenye mlikuwa mnagongana, mkikaa chini mtafute solution, hamwezi ipata sababu mnapata ni ujinga mlikuwa mnapigania. Hakuna kitu hata ile unaweza sema ati tulikosana na fulani juu ya kitu fulani. Hiyo kitu hata ukifikia unapata ilikuwa tu ni ile labda nimepata favor na mtu, nimepata favor, ametumiwa message, lakini venye nitamuuliza nani huyo amekutext, jibu yenye atanijibu si yenye nilikuwa na expect. Kwa yeye na yeye amejibu, nimembeba kapoko. Yeye atajibu na uchungu na mimi amenijibu na uchungu na mimi nilikuwa na uri. So naona hapa hivi haiendi vizuri, vita inaanza hapo hivyo, mnaanza kuvuja ndoa yenu juu ya ujinga.
Uh-huh. Kwa hivyo sasa kupitia naona uko na experience mzuri sana kupitia hiyo sasa, unajua at least unaweza elewa vile utahandle, tuseme kama Favor. Eh? Unaona wewe uko na experience. Favor hajaioleka. Favor hajai kuwa na hiyo ma experience. Sasa wewe naona uko na experience. Si ndio?
Mi niko na experience.
Eh.
Nimeoa wanawake watatu,
Haya, lile.
lakini huyu wa mwisho, huyu mwenye alinizalia msichana, niko na msichana mkubwa nilizaa Gilgil, niko na kijana mkubwa nilizaa Karatina,
Haya, okay.
lakini hiyo ilikuwa ni ile miaka ya usherati.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo uko na watoto wangapi sasa wako?
Niko na huyo mmoja, hao wengine si walienda mama zao, nikafuta namba zao, hata si hatuonanagi, hatuongeagi.
Jehova. Okay.
Kwani unaita Jehova kwa nini? Hapo hakuna story na Jehova.
Ah, we. Mimi I like the way you are honest and you are talking. Seriously, I like Unajua kuna watu wanafichaga.
Si ndio hiyo?
Saa hizi nataka kukupatia dakika 2.
Unaficha nini? Unaficha nini? Mimi si ati ni
I wanna give you 2 minutes. Maana si mimi una connect na yeye wewe mimi unataka kuconnect saa hizi hizi na Favor. Hebu ongeeni 2 minutes kwenu nipandishe wengine.
Favor.
Mi sikuwezi.
Mbona? Mbona? Sipende excuse. Huwezi acha mtu ukatae mtu tu hivi hivi. Mi nimekupenda tu hivyo. Huwezi niacha hivi hivi. Na venye wewe ni mrembo.
I think ameogopa vile umejiongea hapa, ameogopa sana.
Sasa hata akiogopa, heri waambie mtu tu kweli. But now penye nimefika.
Oli boli. Amesoma komenti mpaka akashangaa.
Mama Mashu,
Eh?
I just want mtu mwenye ako serious.
Sasa wewe mtu atajua uko serious aje hata kama okay, let's be real here. How do I know whether you are serious?
Hakuna unajua Wanjiru, hakuna hakuna haja udanganye mtu ati kuja kujua baadaye akujue kani kukuacha akuache, kani kukataa kukataa.
Kevin. Eh? Eh, Sawa. Okay, nimependa I like the fact that you are honest.
Ndio hiyo sasa.
The other part I probably hiyo ndio inasumbua Favor saa hizi. Atajua aje uko serious saa hizi ama yeye atakuwa umesema umekuwa na watu watatu, mawaife watatu na wa mwisho. Sasa yeye atakuwa wanne.
Hatakuwa nne,
Eh,
atakuwa wa kwanza, si ni yeye yako. Mwenye yako ndiye wa kwanza, huyo mwenye mko na yeye. Hao wengine achana nao, wao ni others.
Kwa hivyo hata yeye utafika mahali utupilie.
Hapana. Ai, unajua mi wa kwanza nilioa nikiwa na miaka gapi? 14. So nilikuwa tu kijana barubaru, nilikuwa nasumbuliwa na mwili. Nilikuwa naongezwa na kichwa chini, lakini sasa natumia kichwa juu.
Sasa Favor amesema hataki, labda mwingine. Nani anataka Kevin? Nani ata Kevin, I don't know what to tell you. For sure, I really don't know.
Favor, Favor,
People are saying, ebu, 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 ehe.
Favor. Hata kama umenikataa, si uko tu hapa Meru? Teremka hapa Nanyuki nikushikia mbili tatu tukiongea. You can have my number unipigia. Mbili tatu tukiongea tu.
Sawa, sawa, hiyo si macha eh? Bora anasema huyu hapana abadilishe pedi wake eh? Pedi wake ngai, hiyo ni nini Mora? Aki majina ingine una pedi ni nini? Okay, Ngunjiri, I don't know.
Eh.
Okay, it was good, it was honest, but sijui kama hiyo kuongea imekusaidia ama imefanya nini, sijui.
Ai, unaona life.
Eh,
Life ambia mtu ukweli, wakukupenda wakupenda, wakukuacha atembee tu.
eh. Oh, pedi, ati pedi ni supply wa sawa. Alright, asante sana Amazon, mmenielimisha hapo. We, eh? Hii ni moja mwecheche. Sasa
Shika.
eh?
Nataka ndogo.
Pitago unaitwa Kevin Ngunjiri?
Yeah, naitwa Kevin Ngunjiri.
Kevin Ngunjiri. Unatembea na crutches ama?
Ah, mi ni amputee, nilipata accident ikakatwa mguu,
Okay, I'm sorry.
lakini bora uhai.
Eh, I'm sorry. But you know, yeah, we always say disability is not inability.
Ndicho si ya Kenya.
All right.
Yeah.
We got you, we got you.
So mwenye anakuja juu anapata mtu ana mguu moja,
Mguu mmoja.
Ni moja tu imekatwa.
Na unafanya nini? Unajituma kiasi gani?
Nje nikuonyeshe chenye nafanya.
Tuonyeshe yake.
Kamera. Acha nigeuze kamera.
We, Ngunjiri, Ngunjiri, Ngunjiri.
Mimi nacheza jaa pool table.
Eh?
Nacheza jaa pool table.
Ati unafanya nini?
Huwa nachezesha pool table.
Oh, okay. Unacheza, okay. All right.
Unaiona?
Yeah.
Yeah. Hiyo ndio kazi nafanya, nimerelax tu hapa nikigoja customer.
Hiyo ni yako. Okay, so that is your biz.
Ah, ni kuajiriwa.
Okay.
Eh.
All right. All right. Watu sijui kwa nini watu wanasema ati uko na kiburi.
Ati niko na Si kiburi, kiburi ya nini?
Kiburi. Oh. Hmm?
Mwenye anasema niko na kiburi, andika hapo kiburi ni gani hiyo?
Eh?
Ni kujiamini. Acha nikwambie kitu moja.
Eh.
Kwa hii life be yourself.
Yes.
Be yourself. Na usiishi maisha ufurahishe watu. Hata Yesu alikuja akafurahisha wakamsulubisha. Be yourself. Ujipende, ujitambue wewe mwenyewe. Si ati ni kiburi niko nayo. Na mtu anasema niko na kiburi, andike kiburi imetoka wapi? Yeah.
Okay, thank you so much. Thank you so much, Kevin. I believe you'll get your type. Yeah?
It's okay. I'm okay.
How how long have you been living like the in your condition size? Umekuwa ukiishi hivyo kwa how long?
Since 2018 date 17 February.
2018 date 17 February.
Yeah.
So those are 8 years. Wow. Guys, eh? Watu wasiangalie, ukipanda hapa usiwe unaangalia nini comments. Hizi watu wanaandikaga tu. But I like one thing I've liked about Peter, Kevin. Sijui kwa nini nakuita Peter. Why? Okay, Kevin Ngunjiri. Ni ya kwamba yeye ni muhonest.
Unajua ni vizuri mtu anajulikanaga akiongea, guys. I always tell you. Mtu hujulikana akiongea. Na afadhali huyu anajiongea hivi unamjua kuliko mwingine anakuonyesha yeye ni malaika. Yeye ni mtu ambaye ako straight kabisa na yeye ako na watu wengi sana huko nje hawezi ongelelea. Tunaelewana? Yes, Amazon anasema he's true to the heart before he hurts looking for the next patient. Guy, Jesus Christ. Oh my. Kama uko hapo, huyu Mori ako 35 years. Amepitia changamoto zake za maisha kwa ma relationship, amejiongea, yeye anachangamkia life, amejipenda, amejikuta hata ako na mguu mmoja hana, haogopi kusema yale ni ile imemkuta, maisha inakutaga watu. Kama uko hapo wewe unajua ungetaka kuconnect na Kevin Ngunjiri, ako 35, ako na nyuki, yeye ameajiriwa mahali busy ya kuchezesha pool. Tunaelewana? Kama uko pale na ungetaka kuconnect na Ngunjiri, kupata Morio, wewe ni your type, vile ameongea umefurahia, sema Ngunjiri, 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 ama sema Kevin. Hapa niko na Favored Lady. Favored, bado umesimamia, hutaki Ngunjiri?
Na uambie nauza hii wig 1,000 pekee, niko na mingi black la zote.
Okay.
Na mwenye anataka mafuta ya urembo pia nauza, wanikuni nini wa natumana na popote yako itamfikia.
Wewe unafanya biz, unafanyaga business?
Ya hii wig kama hii ni 1,000, niko na mingi human hair za kusetiwa only 1000.
Sawa sawa, watu wakufuate, watu wenye wanataka ulebo ulebo wafuate Favored Lady. Bado umekwamilia, hutaki Ngunjiri?
Ngunjiri anaongea sana. Mi natakanga mtu aongee juu pia mi ni wa kuongea.
Acha nikwambie kitu moja, Viva.
Okay, unajua nataka
Mi huwa naongea. Mi unaona nikinyamaza. Usiwahi kuona nikiwa nimenyamaza. Mi nikikasirika ninyamaza, usiwahi taka kuniona. Na pia mimi no hii kanisa yako. Si unaona?
Mi sikunywangi vikombe tafadhali, sikunywangi cake.
Mimi wa hiyo kanisa. Mimi hata kama ukunywa hii keg, mimi napenda kukunywa keg.
ni hivyo. Ngunjiri, Ngunjiri, mute yourself. Sawa sawa, mute yourself. Nataka kuleta watu wengine. Nimekumute Favor, nitakumute pia. Mwenye anataka Favor aseme, mwenye anataka Ngunjiri aseme, there is still a chance. Kwanza nilete mtu mwingine ajiongee, si ndio? Tuweze kuendelea na hii show. Yes. CJ anasema nimshukishe. Hapana, nawapatia dakika zingine mbili hapo. Nani anataka Ngunjiri? Nani anataka Favor? Saa hii, saa hii. Yani, my goodness. Oh yes. Nakwambia nyinyi watu. Hapa YouTube tuko na Faith Kemto. How are you, Faith? Karibu sana wale ambao wananiangalia, like the video, share the video, let me know where you are watching me from. Unaniangalia mkiwa wapi? Hebu nijue story zenu. We are here, we are talking with the live guests hapa kwa TikTok. Najua mnasikiza ile conversation. Unaweza peana story yako pia tuichangamkie. Yes, mara moja. Like the video, subscribe and get to the live chat. All right. Hey, leo ni made guys, leo ni made, leo ni mwecheche hapa. Leo mambo imekuwa moto hapa, tumeanzishiwa na Favored na Ngunjiri na mambo ni moto hapa. Ngunjiri, eh? Lakini usikunywe sana,
Sikunywa sana, nakunywa tu kidogo.
ni vizuri uache, usikunywe kwa sababu ya mastress. Kwani una stress? Una deal na mastress? Are you trying to cover something, Ngunjiri?
No, mi sikunywa tu juu ya stress, niko na stress na tafuta venye na solve stress zangu.
Eh. Ausofu na kukunywa?
Ai, kukunywa na kunywa kwa raha zangu.
Unakunywa kila siku ama kila, unajua leo ni made na mtu wa raha sometimes ni weekend tu.
Unaona hiyo nimeletwa na naitwa mziki mwingine hapa hivi. By the way, nafanya hii ni pool, hiyo ingine ni club. Iko kwa club ndani. Naitiwa mzigo hapo, lakini nakunywa kwa kujicontrol. Sasa utakosa kukunywa.
Mimi niingie kwa nyumba napata nyumba inakaa uwanja wa mpira. Lakini hebu imagine ukiingia kwa nyumba upate dem kaa Favor.
Sasa unajua you need to really think about. Thank you so much for those who are giving me something. Fikiria another way. Lamasbela akisanti, asanti sana. My number one gift leo. Wakubwa kabisa.
Mimi Wanjiru penye nimefika, mi nataka a mature lady and a person who is really serious.
Umefika wapi? Ni ni ukweli sasa nashangaa Ngunjiri, kuna vile
Mi sitaki mtu akuja ati ni mchezo tunacheza bana.
Lakini sasa unakuja unaonyesha unakunywa mate.
Nimefika.
Sasa kuongea ukweli alafu unaongea umeongea yote. Sasa nani ataona uko serious? Kuongea ukweli, nani ataona uko serious? Watu wanasema mate drinkers are red flags.
Unaona hapo mi,
Eh?
hata aseme ni red flag. Don't judge a book by its cover. Go through it page by page, then you judge it.
But you see, we are not judging by the cover. We are judging with the way we are seeing you, to your talk, the way you are doing things. That's what gonna help us judge you in a way. Only yeah.
You are supposed to know someone from inside, not outside. Don't judge by the physical appearance. Yeah. Judge mtu kulingana ndani yake.
I believe
Naweza pata pipa
guy, asanti leo mmenivalisha mpaka kofia. Aya ya thank you. Mwingine avalisha ingine. Kuna ingine akang'eka.
venye unakaa vizuri, uko na Mustang,
Si ndio nimeona mustache na nini.
uko na hizo ndevu.
Hebu nivalishe aki Ngunjiri. Ngunjiri, I know you have a future. You are still a young man, 35. I know there is a lady out there. You are by the way, we ni muhadi. We ni muhadi sam kulingana na macho yangu. Si ndio Favor? Huyu mtu tu anafaa ajielewe. Saa hizi naona kama ukiendelea kukunywa mi sioni kama itakusaidia. Asante sana. Wewe mtu ashike hiyo.
Hey, hey, hey.
Sioni kama kukunywa itakusaidia na ni kama yenyewe I understand your condition. It's been 8 years since you found yourself in that condition, but that is not the end. I believe hapa kuna mlesh unaweza kuwa wa baraka sana kwake. Asanti sana, endelea kuvalisha mimi. I love hearts. Yeah. Kuna mreshi hapa anaweza kuwa mzuri sana kwako, lakini chagua maisha, chagua maisha ambayo si ya kukunywa, hata kama watu wanakunywaga
Wanjiru, acha nikwambie kitu moja. Acha nikwambie kitu moja. Mimi sipokuwa ni pombe singekuwa nimefika hapa.
Hapana, usiniambie hivyo, sitakubaliana na wewe Kevin. Unajua sitakubaliana na wewe whichever the case.
Huwezi kubaliana na mimi.
Yeah.
Huwezi kubaliana na mimi.
Shiko, sikiza, sikiza venye Shiko anasema. Shiko GM amesema he needs love somehow to heal his wound.
Mimi niko mimi
He's bitter with life. You've become a don't care. Is that what is happening?
Mimi nikikupea story yangu utashangaa.
Okay, najua story uko nayo. Saa hizi hutatupe Kevin,
Ah, siwezi nikipeana sahi unless niwapee mwaka mzima.
but kuna kitu moja mimi saa hizi nataka kuleta wengine hapa, lakini kuna kitu moja nataka ufikirie Kevin.
Sawa sawa.
Just wacha kukunywa. Mimi nakwambia kinaga ubaya, wacha kukunywa, be a sober guy, straighten up because I know you can get a lady here who is ready to love you, mpendane, mchangamkie maisha, uko na maisha. Kukunywa haitakusaidia, haitakuondolea ile mashida umepitia, haitakuondolea the fact that you've gone through pain, haitakuondolea hiyo. It will worsen and worsen the problem. You think that you are covering, but it won't get you anywhere. Thank you so much, guys. Really appreciated. This is a very unique case I'm handling here for Kevin Ngunjiri. Nimekupenda, unaongea yote and I understand you. People may not have understood you, but me nakuelewa sasa. Na mi nakwambia uache hiyo kikombe iwe ya mwisho kukunywa. Hiyo kikombe uweke bali and sober up, sober love. So choose another kind of life. Choose another kind of life. I've seen people like you who have lived a very sober life. Ngunjiri, you are very handsome guy. Wanjiru, I love your patience with the people. Ni ukweli.
I don't know why Ngunjiri came to my life this moment. I don't know, but I have to tell you the truth. Me, I'm a believer, Ngunjiri, and I have to tell you and I have to share with you what I believe in. That right? Yeah. You can change your life. You can choose a better life than what you are living. Saizi ufikirie, peana maisha yako kwa Mungu. Ni hiyo tu, nimemaliza. Na si
Maisha Wanjiru, Wanjiru, acha nikwambie kitu moja.
eh eh ati Saimo anasema kikombe ni therapy, sio therapy mzuri. Ah ah, you won't tell me Saimo that way. I won't believe with you. I won't.
Ah, thank you very much kwa kukubaliana na mimi.
I won't believe.
Acha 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 nikwambie kitu moja, Wanjiru.
Ati nani? Si therapy, it will make and make your life miserable. Goja. That's it.
Haya, unajua acha nikwambie kitu moja.
Eh, eh.
Unaona maisha yako iko mikononi mwako.
Yes.
Usiwaibiwa na mtu, usiwaibiwa na mtu ati ukikunywa, ati unakunywa, ati itaharibu maisha yako.
Yes. Yes. Eh.
Maisha yako ndio unatengeneza. Mimi hata ile maisha huwa naishi, watu wananiuliza hii ni maisha yako ama ya nini?
Mm,
Sababu mi hata ukiniona hapa hivi, hata ukiona nikikunywa, mi najua niko na bills za kulipa, niko na nyumba ya kulipa, niko na maji, niko na stima, nafaa nikule, nafaa nikunywe.
mm, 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 mm,
Mi hata nikitoka hapa naingia kwa nyumba, mi kwa nyumba yangu mtu anaingia na shida, ni kwa kepo yule tu tunampata pale akikaa waya
mm.
Sababu mi najielewa. Si ati nakunywa pombe nimejisahau. Si ati nakunywa pombe kwa si niko na stress ati zisha haziziisha. Hata ukikunywa ni kuongezeka huwa zinaongezeka.
Unajua hivyo?
Ile shida iko inakuwa kitu moja, unakosa kukubali
Mm, mm, mm,
mambo venye imekupeleka kwa life. Mimi hata siangalia mguu na hutainipata nikiweka mguu, ndio naeka sura,
mm.
naeka uso, si nisaidie chini, sababu hiyo nilikubali, ilienda na ikaenda na haitairudi. Ile maisha nitaishi kwa
Ukikubali hata let me tell you, let me tell you guys, thank you Lamsbella. Hebu nisikiza Ngunjiri, Ngunjiri, let me tell you, kwanza kujikubali ya kwanza, usiweke uso tu.
nitaishi hivyo.
Weka ukifanya mambo yako, hebu watu wakuone the whole you. Tunaelewana?
Mimi nakuwa nimejikubali. Hebu enda page yangu uone niko na followers wangapi.
Yes.
Wananipata nikifanya vitu zangu, naambia nafanya hivyo. Utanipata hata nikipika, unipate nikiwa nimebeba mtoto wangu.
Hata nimekufollow sawa. Ngunjiri, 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 thank you so much.
Eh,
It was nice meeting you here. Mimi nimekwambia kitu moja, chagua maisha ingine. Don't just rely on that cup every now and then, every now and then. Hiyo haitakusaidia. I'm double sure you've had a life na nimefurahia vile umekuwa honest kwa kwetu sisi. You have shared with us, si ndio? Hapa isipokuwa ni vile sasa Favor ameogopa kwa sababu ya hatukuelewi saa hizi, maana saa hizi bado ni kikombe marebo marebo marebo. We don't.
Marebo mmekataa kuokoka huyu.
If you are very very sober, eh?
Me, I'm sober.
Mm.
You know, soberness starts with your mind,
Sawa.
not what in your body.
Yeah. Kai. Nani mwingine anataka kuja kuconnect? Sema up me, up me. Nataka kuleta mtu hapa. Tumesikiza Ngunjiri. Ngunjiri, we love you. Ngunjiri, we love you. All I'm telling you, Ngunjiri, acha kukunywa. Acha kukunywa. Chagua maisha ingine. You are a very handsome guy. You need a person in your life. And I know you can get one. You just need to sober up. You need to sober up. Because for me, with kukunywa na hiyo story yako umepeana hapo awali, haitakaa mzuri sana. Wacha kukunywa. Hata kama wengine wako hapa Saimo wana kuencourage ati ni therapy, hiyo si therapy. Tunaelewana? Kukunywa si therapy. Anasema he needs to change his environment. Working kwa club is a risk factor. Huyo ni John amesema hivyo. Hiyo ni John. Kwa sababu sasa ukiwork kwa club na unaziona hapo, si utakuwa tu unaitisha, unaitisha, unaitisha moja mbili moja. You know, I believe you got alive. You got alive.
Acha nijibu huyu mwenye amesema kufanya kazi kwa club si poa. Ni John. Acha nikuambie kitu moja, John. Mi nimfanya electrical and electronic engineering, welding and fabrication. Na wakati siku nilipata accident, hapo ndipo nilijua
Ay, ay, ay.
Watu wanakuhitajiki wakati uko mzima. Nilipoteza marafiki, wakabeba vitu zangu zote, kila kitu, na wakaandika rest in peace.
Mm.
Nimekaa miaka, nimeajiriwa klabu ingine iko hapa chini. Hiyo ndio kazi yangu ya kwanza, hiyo miaka yote. Hii ndio ya pili, nafanya kazi. Unapata mtu anakuja na kwambia twende duka hapa, nitakupea 100. 'Cause usahau na venye wewe ulikuwa sasa, huwezi kuja duka hapa hivi, mimi nikutengenezee pesa
Mm.
unipee 100.
Mm.
Hiyo nikasema hapana, mi nimekaa jobless kutoka hiyo. Aya, nilifanya last year miezi 3 hiyo club,
Mhm.
nikaacha kazi kwa hiyo club, sasa ndio niko hapa hivi.
Mm.
Mi life yangu imekuwa hard, but nimekuwa harder. Si story ati unafanya kwa club inakuwa ni wewe mwenyewe, wewe venye umejiweka wewe mwenyewe. Mi nafanya kwa club na najua chenye nafanya. Ati nafanya kwa club ati pombe iko hapo lazima nikunywe. Mi hata naamka nasema sitakunywa pombe, hata uniitie pombe sitakunywa. Naikataa. Hii ni kitu siwezi ombea mtu yoyote ayaipata
Mhm.
out of my own experience. Siwezi taka mtu apoteze kiungo hata kimoja cha mwili, sababu hapo ndio unajuaga una marafiki, una familia. Maisha mimi, hata sasa nitawaambia maisha ni yako wewe peke yako. Wewe uko hapo, wewe unatuosha, wewe unatusikiza. Maisha ni yako wewe, yako peke yako.
Mm.
Unaona kama maisha ni yenu, sababu uko na mahali unapata kitu, wewe ni buheri wa afya, lakini siku ikifika kama hiyo ndio utajua una familia, una marafiki.
Mm.
Mi marafiki zangu, familia yangu ni hawa, tunapatana nao TikTok, tunaongea. Mwenye anataka kunijudge penye ananijudge, me I don't care, na siwezi kubeba, siwezi kushukia, hivyo ndivyo nakaa. That's all.
Okay, thank you so much, Peter. Peter, you are making me now feel emotional. Sasa Peter, ukaweza pata mtu mzuri hapa, tuongee ukweli, akupende vile uko. Ni mambo gani unaweza mpromise? Hebu niambie, ni mambo gani unaweza promise mreshi mwenye anaweza kuja katika life yako akupende vile uko?
Ile kitu iko
Mm.
inakuwa like promises. Ukitaka mtu unaona, nikianza kukukatia hata wewe
Bado nakuita Peter, bado nakuita. Sijui Peter ilitoka wapi. Kevin, sorry. Bado.
nitakupromise mengi,
Ehe, sema.
na ile kitu iko, ambia mtu tu kweli, mkuje mwanze maisha na mkue watu wawili wazima, muwe na vision,
Mm. Mhm. Mm. Mm.
msikuje kuwa business 'cause unapata mtu unaweza ambia Fifa nimempenda, lakini si Fifa nimependa, nataka tuko half time na yeye.
Mm.
Fifa naye anataka Kevo 'cause kuna kitu anataka kwa Kevo.
Mm. Mm.
Hiyo ndio kitu inaharibu relationship mingi sana, 'cause nowadays venye tu nilikwambia, biashara na mapenzi zinaambatana hivi.
Mm. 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 Mhm.
Watu waondoe, ukifika kwa mapenzi muondoe kitu inaitwa biashara, ingie umeingia, kama unaingia ingia na miguu zote, siku ingia na mguu moja ndani ingine nje.
Mm. Mm. Mm.
Na tuache kuwa tunapromisiana 'cause inakuwa unataka ni kupromise venye unataka kusikia na kupromise hata kitu siwezi kupea 'cause nimekupromise nitakufanyia hivi, ikifail si nimekufail.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo mapenzi itarudi chini.
Mm.
Kweni mnakaa like mnasikizana, mnapagia ile kitu iko, hiyo ingine inakuwa ni ndoto. Penye tu na raha unaota.
Mm.
Ile kitu iko mnapaga hiyo hiyo wakati.
Mm.
Na mkienda hivyo mtaenda mbali.
Mm. Mm.
Mnakuwa watu wa kuvumiliana.
Mm.
Si like nimekuahidi naenda mahali nitapata do, nitakufanyia hivi.
Mm.
Zikienda zikifeli, unapata mtu amenona, amefura, hataki kukuongelesha, hataki hata kukusikiza, yeye anakuambia wewe ni mwogo.
Okay. Uh-huh.
Anasahau hata wewe uliahidiwa. Mwenye alikuahidi hakutimiza na ndio hukumtimizia.
Mhm.
Yeye anakuambia umemfeli. Na wewe pia umefeliwa, lakini hataki kuunderstand.
Mm. Mm.
Also, kwa wanaume, ukipata mwanamke si lazima atimize kila kitu ulikuwa unataka.
Mm.
Ukimpata hata wewe jaribu kuelewa, kumuelewa, muelewane.
Mm. Mm.
Hiyo ndio kitu ya maana kwa marriage. Kama mtaelewana, watu huwa wanaenda mbali,
Mm.
na si kwa ati mnacheza hide and seek.
Mhm.
Mnaenda mnaongea, mnasikizana, mnaelewana, unamuelewa na kuelewa, mpatane katikati.
Nani nani anataka Ngunjiri?
Si kila mtu huwa anavuta, si kila mtu huwa anavuta kamba zaidi yake.
We, hebu nikupigie debe Ngunjiri. Nani anataka Ngunjiri guys? Wale wamekuwa katika hii live, mumesikiza story ya Ngunjiri. Eh, nani anataka huyu Morio Ngunjiri? Ngunjiri ako 35 years. Uliniambia relationship yako ya mwisho ilikuwa lini? Iliisha lini Ngunjiri?
Last year but one mwezi wa nane tarehe 2.
So it's almost 2 years. 2 years you've been single. Hmm?
Yeah.
Na ni wewe uliachana ama ni wewe uliachwa?
It's a wrong fucking story yenye sitakai kukumbuka. Nikikumbuka nasikia ninunue bunduki niende nipige mtu risasi.
Oh my goodness. Oh Lord Jesus.
I don't No, no, no.
Shilo hapa African mama namtaka. African man.
But you know,
Eh?
let me tell you one thing.
Eh,
Na hiyo advice kwa hawa vijana na wasichana wenye wanaoana wanaenda kuuana.
eh,
Once mmekasirishana na mtu wako, especially as a man, kwa sababu wanawake ni vichwa gumu.
eh. Uh-huh. Mm,
Usiende kubishana na mwanamke, si amekuletea kichwa.
mm.
Toka, mwanaume anatokana nguo zenye amevaa, kalia gari, pesa zenye ziko uko nazo, penye zinakufikisha enda huko. Acha kuenda kuchukua shoka uoe mtu.
Ni ukweli.
Chukua miguu, tembea
Ehe.
na mwachie hata simu, mwachie sim card, enda ununue sim card ingine, iache hapo, sababu
Eh. Naangalia African tu. Hebu African mom nimekuona. Eh, unataka kuja uongee African mom. Nimeambiwa unataka Ngunjiri. Eh? Mimi nataka mtu mwenye seriously I know there is somebody here mwenye anaweza understand kesi ya Ngunjiri na wasaidiane katika hii maisha. Hmm? Tunaelewana? Eh, African unaingia ama huingii? Eh, sasa iko GM. Kwani Ngunjiri sidhani akona shida ingine isipokuwa mguu mmoja ilienda. Ulikuwa na accident wapi? Ni kwa gari ama nini iliendelea Ngunjiri? Bado naangalia mtu mwenye anakupenda.
Nilikuwa na boda nikagongwa na gari ikanigongesha kwa gari ingine,
Mm.
ikakata mguu ikaivunja. Mtu mwenye anakuja ajue hata kutoka hip kuteremka ni chuma, miguu zote mbili inusu na hiyo ingine mpaka kwa goti.
Eh, eh, eh. Wow. Huh? Lakini unatembea na crutches. Like you use crutches?
Yeah, I do use crutches. Wewe ni pole kabisa nyang'au.
Okay.
Hapa kuna kamtu kananipora.
But huwa naishi hivyo au ni mabeshte wangu.
Eh.
Ah, we, niko busy funda. Lakini mi nakaa hivyo, mi sina stress.
Eh. Ni vizuri kujikubali by the way. Let me tell you nini inaitagwa nini?
Hata unaona ukiingia Nanyuki, hata usitafute Kevin ama utafute Ngunjiri, tafuta Wanege, one and only Wanege.
Eh, eh, eh. One lege.
The only one.
Wanege, huyu ndiye anakuwa driver wangu.
The only one. One leg. One leg.
Huyo ndiye anakuwa driver wangu, huyo ndiye ananipeleka nyumbani.
Eh.
Nikitaka kuja ananileta. Ndiye ananisumbua, ndio umesikia nikitusi.
Oh my God. Eh?
Maisha raha unajipa mwenyewe.
Eh, unajipa mwenyewe, ni ukweli.
Na maisha ni venye unaiweka.
Alafu unajikubali. I'm so happy that umejikubali.
Hivyo unaona hata ukifika stage, unaona ukifika stage ya Nanyuki, hata usinitafute na simu, fika tu Nanyuki stage ulize Wanege.
Utaletwa mahali huko.
Watakuleta mpaka kwenye niko. Wanajua mashimo zangu zote.
Wow. Eh.
Ah, mi sina stress. Ni shida nikijipea stress. Mi nikimaliza hapa nitoke kitu saa 5, huyo mwingine wa night shift aingie. Ah, mi naingia kwa nyumba, naingia TikTok. Usingizi ikinishika nalala, naamka, naoga, nakuja job. Hiyo ndio life.
Oh my.
Na mi hakuna wakati hivi.
Eh. Kuna mtu alikuwa ameandika hapa swali Wanlege.
Sio mimi. Utai
Sasa wewe haki. Sasa unataka wewe go. Kuna mtu alikuwa anauliza ate hizo vitu ate sasa alikuwa ameandika aje? Natafuta hiyo. Mi nataka kusoma kenye mtu ameuliza. Hebu niangalie.
Uliza. Kila mtu ako na swali ya ulize. Swali yote unasikia kuniuliza, mimi nitakujibu.
Mtu ako na swali aulize. Eh,
Nitakujibu swali yote. Na mtu asiogope kuniuliza swali.
alikuwa anataka alikuwa anataka kujua kama kama is Ngunjiri alikuwa anataka kujua kama huko kwingine kwote uko sawa.
Mi huwa situsi mtu, huwa tukosani na mtu.
Uko sawa.
Unajua mi ni Mkikuyu
Eh,
na kwetu Kikuyu, Kikuyu ni huwa kuna msemo huwa nasema mwanaume huwa hajipigii vigeregere,
eh, eh.
mũndũrũme ndeugagira ngemi. Eh.
Sasa unamaanisha nini? Unamaanisha uko sawa kabisa.
Ndio nakwambia resort si mimi nafaa kutoa.
Eh, ni yule ambaye
Mwanaume huwa jipige kifua, ngoja upigiwe kifua.
Oh my God, hii show ya leo ni ya Ngunjiri, mlikubalishe tu. Hii show na Favor nako pale ana smile. Show ya leo ni ya Ngunjiri ama ni aje? Watu itakuwa hivyo.
Wanjiru, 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 tadudukire sababu wewe si mtoto na FIFA si mtoto.
Hivyo tu eh. Eh, eh,
Hapa sioni mtoto. Hata wako wanaandika hapo sioni mtoto.
eh, eh.
Hujaienda date alafu unauliza hiyo nugu na venye ilikuwa imejigamba alafu ikanipaka uchafu. Reke nduĩke show ya andũ agima rĩu, reke tũtuĩke rũa. Kwani iko nini? Aria ima, watu waongee ukweli. Hata hapo kwa comment section andika kama ushaienda date, unaenda unasema hiyo nugu na venye ilikuwa imejigamba.
Hebu watuambie kama wanasemaga hivyo.
Mwanaume hufai Waandike hapo kwa ni ukweli. Ati una shida tu hapo ukisema nikishika FIFA wakati utakuja my friend utatafuta ice cubes hapo, pengine siendelei, mnajua ice cube ni ya kufanya nini?
Ni hivyo.
Andikeni hapo. Ni ukweli, mi siwezi jipiga kifua ati niseme mimi ni mwanaume kamili, nataka nipigiwe na FIFA.
Kuna mleshi hapa anaitwa Amazon anasema someone wants to give him job, check on that Wanjiru. Nani anataka kumpatia kazi? Hebu nani anataka kumpatia kazi? Unataka kazi ingine?
We King, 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 kuja hapa, kuja hapa Venus, King, King of Udaku, kuja hapa Venus, kuja hapa Venus, King of Udaku.
Eh? King of Udaku anakuaga na nyuki. King of unamjua?
Ako na nyuki, namjua, namjua. Eh.
Eh?
All right.
Eh.
Oh, King, unajua huyu Morio? Sasa King atakutolea nini? Atatuambia yeye ni mtu wa aina gani?
Ah, muulize mimi ni mtu wa aina gani?
Someone is asking about him going back to his real job. Can he answer? Ulikuwa na job gani hasa?
Mimi
Ulikuwa unafanya nini before uanze kufanya full?
mi, mi nilikuwa nafanya welding, electric and electronic engineering. Yeah. Hata hiyo siku nilikatwa mguu, nilikuwa nimetoka hizo kazi. Hiyo siku ilikuwa on Saturday. Na unajua kama kawa hii maisha tu haishiki miguu.
Sorry, nacheka kwa sababu ya comment ya James Jogona hapa nimeona.
Na mi,
James Jogona.
na mimi na mimi mi si yule mtu wa kushida ati nikijifanya huri. It was on Saturday. Ni ndio siku umefanya kazi wiki mzima, uko na doo zako kwa mfuko, unaamka familia, unauliza mko sawa, nawapaga. Mi nasema nimeenda kupiga sherehe,
Sherehe.
nikaingia kwa club,
Eh.
nikaitisha hiyo hiyo time nilikuwa na kunywa Guinness na Napoleon, nilikuwa napoesha Napoleon na Guinness. Kuitisha tu hivi nikapigiwa simu, nikaambiwa nilipata accident jana usiku.
Okay. Eh.
Unakumbuka kazi iko mahali fulani? Nikamwambia ya. Kaniuliza unanilipisha pesa ngapi? Nikamwambia mi nakulipisha pesa ukiwa hospitali, mi nitaenda nimalize nitaenda nimalize hiyo kazi, wewe ukitoka hospitali tunalipishana. Nikacha pombe hata sikuwa nimekunywa, nikaenda mahali panaitwa Ceremony. Nikapigwa na jamaa fulani alikufa juzi, Mungu alaze roho yake, azidi kulaza roho yake pahali pema peponi. Akaniambia stima zimeleta shida, niende nitengeneze stima huko. Sasa nikaona hii kazi iko hapa hivi hapa Makutano, iko karibu na ni kazi dogo, nitakuja nikimalizia. Nikaanza ile ya ceremony. Ceremony ni place nilikuwa naenda afanya kazi, tunakunywa tunakunywa nao, nikilewa ananiambia hutaenda, lala hapa. Hiyo siku nikakataa kukunywa pombe, nikamwambia sikunywi pombe. Nikakuja kwa hiyo club, kufika inaitwa Club Rhapsody. Kufika nikaona nikapata kuna bao zilikuwa zimetoka na hema haingeingia, lazima zingekatwa. Zilikuwa bao nne. Nikaita mtu akanilipisha 2,000. Nikamuuliza kukata tu hizi bao nne uniitisha 2,000? Nikamwambia fanya hivi, hizi bao chukua 500. Akaniambia achukui. Mimi nikasema acha nichukue nichukue bike niende mashine ya kukata.
Thank you so much, Thomas Bella. Yeah.
Si unaona ile mashine ya stima? Mwenye tulikuwa naye akaniambia acha nikubebe nikupeleke. Nikamwambia bana nipatie funguo. Akaniambia ni rahisi nimwachie. Nikamwambia sipewe kesi nusu. Akaniambia nataka bili. Nikamwambia pewa. Nilikuwa na do. Kutoka hapo hivyo kufika tu hapa police station hapa tu karibu police station kwa junction ya kwenda Sportman Arms na kutoka Riki na main highway ya kwenda Meru Nanyuki Meru highway. Niligongwa na gari ikanigongesha kwa gari ingine. Bike ikaisha nikakatwa mguu.
Niwe ulikuwa unaendesha? Niwe ulikuwa unaendesha?
Eh, sio nilimwacha huko. Wenye walikuwa hapo wakaandika rest in peace. Jamani, nilikuwa nimeacha huko, akakuja akaambia mtu wenu amegongwa na amekufa cause kila mtu alikuwa nadhani nimekufa. Mimi ndio maisha na sibebagi maisha, niliachilia. Wakaripoti amekufa. Kusikia niko hosi, wakauliza aje na tumeambiwa amekufa. Hata wenye walikuwa ceremony walikuja, heri ungekunywa ulale huku venye unalala, ulikataa pombe sababu angalia. It's okay.
Kwa hivyo wewe wow.
As long as niko sawa.
Yenyewe wewe ni mtu wa marembo.
That's my story.
Unapenda nini? Unapenda pombe generally?
Mi acha nikwambie kitu moja. Story yangu mi nimelelewa Nyahururu, nimesomea Nyahururu. Mi nilianza pombe na chang'aa nikiwa class 4.
Umesomea Nyahururu wapi? Ulilelewa Nyahururu wapi?
Kwenda kupika chang'aa, kuuza chang'aa, kutransport chang'aa.
Eh, eh.
So it's life, it's life.
Sasa unataka kuishi hivyo?
Mi ni mtu ambaye
Unataka kuishi hivyo tu ukisema it's life is life, hata kama ulilelewa Ngunjiri,
kuishi as in,
kuishi ukikunywa marebo, ukiwa marebo. Inaonekana we hata ulilelewa kwa shangaa sasa ndio ni lifestyle yako.
acha nikwambie kitu moja. Ah, acha nikwambie kitu moja Wanjiru.
Niambie. Nyahururu by the way, Nyahururu ni wapi?
Venye nilikuambia maisha yako iko maisha yako iko mikononi mwako.
Nyahururu ni kwetu. We Kevin, Nyahururu ni kwetu. Nyahururu wapi?
Nilikwambia maisha yako iko mikononi mwa
Sasa umeamua yako ikae hivyo kwa sababu iko mikononi mwako.
as in,
Kukunywa tu marebo.
na ni mimi.
Eh.
Mi acha nikwambie kitu moja. Nile nikachana nayo nikaenda nikafanya kazi mingi. Yaani nimefanya kazi mingi, nimefanya kaunti mingi.
Sawa, sawa, ni hivyo Kevo. Watu wanasema ati nilete mwingine.
But
Actually hii show ilikuwa ya Kevin leo, kuongea ukweli. Na ni hivyo tu ilikuwa yako. Tumesikia story yako. Maisha iko mikononi mwako. By the way, life is in our hands. Ni kile unachagua. Kevin.
Mi hata ukiniona hapa hivi, watu wengi wanasema I'm an addict but I'm not. Mi naamka sahii, si nimekunywa leo, nimekaa wiki mzima. Mi nikiamka hata niseme sikunywi pombe, nakaa hivi unasema sikunywi na sitakunywa.
Okay. Sawa. Kevin, kwani watu wanataka kujua.
Borake we jipange, we ujipange kivyako, lakini kunakuwa na vitu zingine Wanjiru zinakusumbua, but sisi especially sisi wanaume huwa hatuongeagi vitu zingine,
Watu wanataka kujua. Kevin. Sawa, Kevin, listen. Kuna mtu ana suggest hapa ati unaweza saidika sana kama unaweza enda rehab na counseling.
yeah.
Usaidike tu angalau.
Ndio nakuuliza sasa kwa hao wa rehab, hata sahii kuna mheshimiwa hata mi historia yangu nikikupea, kuna mheshimiwa ananiambia ati nipeleke rehab. Anipeleka rehab na ndiye alifanya nirudie pombe after ameniahidi mkuu. Nimetoka Nanyuki, nimeenda Nairobi Ngong, nimepimwa mguu, nimelipa deposit,
Holy moly. Hai. Sawa. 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 Kevin,
nimelipa deposit pesa zangu, nimerudi kazi ikawa kumtafuta miaka 5, tukipatana nipee namba.
bye.
Sahii ananiambia nipeleke rehab. Mi naenda rehab kufanya nini?
Sawa Kevin, nataka kukushusha maana hutanyamaza.
Acha nikuambie addiction ni sababu kuna mtu anakuwa na
Hata nyamaza. It is one after the other, one after the other. Hii ya Kevin haitafika mwisho. Hii show ilikuwa ya Kevin. Kevin, we love you. Thank you for coming to this platform. At least umejua Kevin Ngunjiri. Story ya Kevin haiwezi isha, si munaona? Lakini Kevin, maisha ni yako. Kevin, ni vile utachagua. I still believe uko na chance na maisha hii. You are still young, 35, you are still a youth. Hata kama ulijikuta ate umeharibu Shiro haki. Sasa nimeharibu la nini? Usijali. Siwezi mblock. James Jogona, we kwanza hata hujaweka picha kwako. Wacha Kevin amejiongea hapa, tumemjua. Kama uko hapa unajua ungetaka kuungana, ungetaka kuconnect na Kevin Ngunjiri. Kevin anataka tu mleshi mwenye anajielewa, mleshi mwenye atamuelewa, mleshi mwenye atamuonyesha upendo, lakini Kevin lazima uache kukunywa pombe. Tunaelewana? Unakunywa pombe sana. Yaani wewe stori yako yote unatuambia kuhusu kukunywa ukiwa mtoto, sijui ulilelewa ukikunywa. Sasa utafika wapi na pombe? Kevin, hata mtu akitaka kuconnect na wewe sasa ataconnect aje kama unaendelea kukunywa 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 wakati wote? Kevin, nataka najua unanisikiza tu, mimi nakwambia ukweli kinaga ubaga.
At 35 you still young. I have so many ladies here wenye hawana morios. Wewe unaweza kuwa morio mpoa wa mtu, lakini acha pombe. Na ikiwezekana patiana maisha yako kwa Mungu ili akuongoze na akusaidie hiyo ingine imebaki. Ama ni aje? Mimi lazima nawahubiria. Mimi huhubiri. Hata kama unapenda raha, si kama ya Kevin ya kukunywa kila wakati na kukunywa, kukunywa, kukunywa marebo. Yes. Na najua amejiongea, nimempatia muda, amejiongea kabisa kabisa. I really wanted to hear his story. Nimekupenda Kevin, watu wamekupenda hapa, watu wanakuelewa. Una uchungu. I know you are trying to fight something. Umejielewa, yes, it's been long. 8 years being an amputee. Lakini hiyo haikushushi. You are good. You are not a unique case. We have so many other people with you cases like yours. Lakini jielewe tu ili mtu uwe baraka kwa mtu na mtu awe baraka kwako. Tunaelewana Kelvin? Sawa? King of Udaku anakujua. Mko na nyuki. King of Udaku, tembelea huyu Molio. Aki, mtembelee, muongee. Hapa tuko na favored lady. Guys, it is 10:10. I've been here for 1 hour 30 minutes. Hii live yote imekuwa ya Kevin kuongea ukweli. Favored alianza la Kevin akaingia akitaka favor, lakini Favor after kusikiza vile Ngunjiri ameongea akasema hapana. Favor yeye anatoka Meru County, yeye ni business lady, ako 32 years, never married, no kid. Na yeye ni mlesha, anasema anapenda starehe zake, amejiongea. I like honest stories here. Hakuna haja ya kujifanya ati wewe haupendi raha na unajua unapenda raha. Lakini alisema hiyo ni mambo ya weekend, anapenda kuadventure. Yeye akikasirika anapenda kuongea, yeye anaongea. He's an extrovert. Kwa hivyo anaweza penda mulio ambaye haongei sana ili balance. Anataka mulio 32 years and above. Anaweza kuwa na watoto ama asiwe. Uko hapo wewe unataka Favor. Sema hapo mi muongee na Favor. Favor ako 32 years. Nani ako hapo? Tumalize hii live ya saa hizi maana lazima niende. Jameni, it is 10 11 a.m. here in New York and I have to go changamkia live kidogo kidogo hivi. Nikipata time ingine nitakuja leo majioni majioni for 1 hour. Tunaelewana? Watu wa usiku, hi. Yes, thank you so much Lamasbel. Aki, today you have gifted me. Hata sijui niseme nini. Thank you so much. Yaani leo umenispoil. Asanti sana. Asanti sana kwa kunispoil. Hiyo inanipatia motisha. Unajua, kuna vile watu nikikuja hapa live, unajua hizi live hazikuwagi na pesa. Unakuja tu unakaa hapa, hakuna gifting, hakuna nini. Mtu sometimes sasa nashagaga hawa watu wanajua I'm doing. Hii ni kazi ya Mungu nafanya. Sasa mkini gift inanipatia hiyo motisha to talk the truth. When you gift me, I feel like I'm ready to come here and I know connections are happening here. Watu wanajiongea, single and searching mother of two girls. Haya Tash. Kwa hivyo wewe unakuwaga mother of two girls. Hata sijaijua. Tash. Sijaijua wewe ni a mother of two girls. Mi najua tu wewe ni Mwadventist. Tash. He, na ulikataa kuja hapa tu kupeana kastori kako Tash. Kabisa ulikataa. Kuja hapa juu. We ni Mwadventist. Eh? Oh my goodness. Hey guys. We love you Ngunjiri. We love you Ngunjiri. You know, in this life I've had very unique cases. Sasa hii ya Ngunjiri nayo ni unique. Nimekuwa hapa na Stella Lucy, mwingine alikujaga akakuja tu akaongea akajiongea akajiongea. Aliendaga lakini yako tunaangaliaga naona ako mtu. Nimekuwa na stories hapa very unique, but it is what it is. Sometimes it's good to give people hearing. Kupatia tu waku, kama Ngunjiri tu anataka mahali atajiongea ajiongee. Sasa Ngunjiri akaweza pata mreshi mwenye atamuelewa. Mwenye atamuelewa amsaidie, amwambie acha pombe mzee, hebu tujenge boma. Itakuwa sawa. Na alisema hana shida ingine. Alisema Ngunjiri. Kai. Sawa. Nani yako hapa anataka nani? Anataka favored lady.
Anaitwa Mresh Blessing. Yeah, naona Ngunjiri una like hii video. Asante sana. We like you. We love you. We love you, Ngunjiri. Hiyo ni kitu moja nataka ujue, lakini yaki promise me utaacha nini? Promise me utaacha pombe. Sasa hata kama ulilelewa ukikunywa, utaishi kukunywa pombe? Unajua, kuna vile unaweza jikaa, kuna maisha unaweza chagua iwe ya faida kwako. Ngunjiri, unanisikia? Kuna maisha ile utachagua iwe ya faida kwako, maana Mresh anataka tu mtu sober sober kiasi. Sasa we ukiwa na marebo marebo all the time, surely hata mimi, hata kama nikiwa Wanjiru, mi siwezi taka kukuja ni marebo marebo marebo. Hapana, mi nataka mtu ambaye ako sober, tunaongeleshana. Hiyo mambo ingine inakutaga watu tu. Accident zinakuta watu. By the way, we are all candidates ya kujikuta kama vile nani amejikuta. Ni it's by masses. Uko sawa vile ulivyo. Kwa hivyo hatuwezi angalia watu tukifikiria wako hivyo. Hapana. We, haiya, disability, kila mtu anaweza jikuta. Twende next waja sasa. Hata hatuendi next, namaliza. Ndio unaona sipandishi watu, na watu walikataa kusema hapo mi hapa. Mimi napigia debe tu huyu Mresh Favor ako hapa. Huyo tu ndiye napigia debe. Nani ako hapa anataka Favor? Favor ako 32 years. Yeye never married, no kid. Yes, yeye ni wa kutoka Meru County. Mresh Favor. Anaitwa Blessing. Tunaelewana? Huyo ndiye napigia debe saa hizi. Alafu nifunge hii live. It is 10:15 a.m., guys, and I have to go first of all. Nione maisha pande ingine. Story ya Kevin. That was the highlight of the day of today's live. Ni hiyo tu. Eni, we. Shiro, mtu hajui kuongea Kizungu anaweza panda aongee Kikuyu? Shiro GM, unaweza ongea Kiswahili. Si lazima uongee Kizungu. Tunaelewana? Actually hapa mi unaona venye naongeaga, I chose this because I want to accommodate everyone. I don't have to keep really composing myself to speak in good English. I speak English mixed with Kikuyu, mixed with Swahili. That's it. Only because I'm Kikuyu. As long I'm communicating with the audience, that's all that matters for now. Right, guys? Yes. Favor, hakuna mtu anasema anataka wewe? Hakuna mtu hapo chini anasema anataka kuongea na wewe? Msifuate Favor saa hizi kwa inbox kama unajua ulikuwa hapa na huwezi kuja hapa juu. Morios, mkuje hapa, kwani iko nini? Kwani iko nini? Msiwe mnaogopa. It was a genuine question for many others. See, unaona vile wanacheka. Sawa. Thank you so much for those who have followed today live. Today's live. Asanteni sana. Tunaelewana? Yes, kama huja follow host, ni follow. Kama unajua unataka kuconnect hapa, ni follow. Na by the way, muwe mkiangalia video zenye mimi hupost, maana zinasaidia sana. Zingine ni za mawaidha, zingine ni za watu ambao wanataka connection. So be checking out on the videos that I post. I also have an active YouTube inaitwa WanjiRUSA Official. Endeni musubscribe pale. Saa hizi niko na subscriber mara 200. Tunaendelea, lakini hiyo rate ni very slow. Watu wachangamkie YouTube. Tuwe na two channels. Eni. Na ujue, hi Mwai wa Madela. Umekuwa wapi, Mwai wa Madela? Umekuwa wapi? Umepotea, we ungekuwa umepata mtu ama ulipata tayari? Ni venye unapoteaga sana. Purity Murugi, how are you? Mwai wa Madela, ama ulipata mtu? Tari anasema ni kama leo sina bahati, sitabahatika Tari. Ah? Hata nimesikia njaa. Nimehisi njaa. Saa hizi Favor, ukuje tena na tena, si ndio? Ujikuje tena na tena.
Mpaka upate mtu. Naambiaga mtu ukikuja mara yako ya kwanza uwe ukichangamkia hii live. Kuna mtu atakuwa anaangalia wewe. Saa hizi kuna mtu ameanza kukuangalia. So ukikuja tena atakuangalia. Akiona wewe ni mtu ambaye anafurahishwa na wewe, unafurahisha story yako anaifurahia, atakuja tu hapa juu aseme nimekuja hapa juu kwa sababu ya Favor. So that is what happened yesterday na Mreshi Mora. Mora amekuwa kwa hii life, anajulikana vizuri sana. Yeye ni wale ambao tulianzisha hii mambo na yeye. Amekuwa na ups na downs zake, lakini jana kuna mtu hapa jana alisema nimekuangalia closely, nikaona we ni type yangu. Ni hiyo tu. So watu wawe wakijiongea, ukikuja live hapa peana story yako, ukiangalia video zenye nina share, peana story yako, uiache hapo, uwe ukiangalia. Angalia wale wengine ambao wamepeana story zao, ona kama kuna mtu ambaye story yake una connect nayo. Inakuwaga hivyo. Tunaelewana? Ukisikia nataja mtu hapa, mfuatilie, pata kujuana na yeye. Kama huyo Mwai wa Madela, sijui kama bado wamepata mtu huyo Molio, najua ako sawa. Mwai wa Madela. Eni, maneno ndio hiyo. Na mtu Mulesh mwenye anataka kuconnect na Ngunjiri, Kevin Ngunjiri aki. Unajua kama we unajua unaweza kuwa uliubiwa Ngunjiri. Unaweza kuwa uliubiwa Ngunjiri na uko hapo tu. Kama unajua roho yako imependa Ngunjiri kabisa, hebu fuatilia Ngunjiri. Seriously speaking. Muongee, muanze kuongea. Na uambie, unaweza ambia Ngunjiri aache kukunywa sasa. Mjenge boma. Nimesikia kulala. King of Dark umesikia kulala kwani ni saa ngapi? Kwani ni saa ngapi? La Masbela leo umenispoil mtoto. Hard heart. Guy, leo asante sana la Masbela. Sasa niseme nini? Leo umenispoil. Leo nimevalishwa kofia. Leo nimevalishwa, nimepewa hizo hat. Leo gift kwangu kabisa. Squishi, by the way, Blessed Son alipata mtu ama? Yes, alipata. Blessed Son alipata mtu. Hata hamjamuoneko hapa, alipata mtu. Eni, huku Shilo wengi ni jokers Wanjiku, unaambia mtu hutaki more kids, ana insist bado anataka. Ai, sasa hiyo si kuwa jokers. Hiyo tu ni kujua kama wewe hiyo si kuwa joka. Kama mtu anataka mtoto ni kumaanisha na wewe hutaki, huyo si type yako. Tafuta mwenye anataka watoto. Yaani hiyo si kusema sasa mtu akijiongea aseme anataka watoto, unataka akubaliane na wewe hataki. Ah, hiyo si kuwa joka. Kama mtu hataki, hataki. Yeye atatafuta mtu hataki. Yes. Ni kujua tu wewe si type yake, umwambie sawa, you are not my type. Hebu nigoje nitafute type yangu. Tunaelewana? Eni. Kuwa joka ni mtu ambaye hajielewi nini anataka. Lakini kama mtu anajielewa, anajua okay, mimi nataka kuingia katika relationship kama hii. Okay, mimi labda sitaki watoto, hiyo si shida. Mimi nataka watoto, hiyo si shida. Ni ile tu unajielewa na unajiongea. Thank you so much. Wale ambao wako YouTube, asanteni sana. Thank you for being here. Thank you kwa kuvaibia hii live. Nyinyi muko tu, muko tu. Hapa TikTok tuko, tunaendelea vizuri. Amazon, how's Blessed Son doing? I really don't know. Hajarudi tangu apate connection. Blessed Son, kama unatusikia, unaweza rudi hapa ili utuambie connection inaendeleaje na Mlesh Elizabeth. I think alikuwa anaitwa Elizabeth. Mlesh Elizabeth, yes. Mlesh Elizabeth na Blessed Son, tunataka kusikia mnaendeleaje kujuana. Eni, harusi ni lini? He? All right. Thank you so much guys. Nifikishe hapo saa hizi. Thank you so much Favor Lady. Nice to meet you. Wenye wanataka wataingia kwa ate Shiro up me. Sasa Lamasbela unafuga life, unafuga life, si ndio? Yes. Wale ambao wataenda kwa Favored Lady,
Shiro, umesoma huyu Kenya anasema
eh, nani?
Huyu kimtu.
Kimunto.
Kimtu kinasema ati nataka mwenye ako na watoto ni watoe kafara wote.
Nani huyo?
James Njuguna.
Hii James Njuguna. Hii James, hebu mtu angalie akaunti ya huyu.
Ni mbaya.
Hebu na kwanza hajanifollow. Asanti, asanti la Masbela. Huyo ni shetani. Shindwe katika jina la Yesu. Ameenda. Aende. Kwanza amefungua tu account. Nimeona ako tu na following wawili. Na huyu yeye amekuwa sana sana akiongea hapa. Sometimes kuna vile hakuwa anaongea very positive. Kuna vile. Shindwe yeye. Ashindwe kabisa ama asishindwe, ashindwe.
Ashindwe. Hivyo ndo nilikuwa nataka kukuambia, thanks.
Thank you. Thank you. Nimemblock. Aende afungue akaunti ingine akuje tumblock tena. He doesn't belong to this life. Na yeye ni shetani. Mtu wa kuongea hivyo yeye ni shetani. Anajiongea. Yes. Yes, yeye ni shetani. James Njuguna. Sasa anaitwa Mkikuyu, jina ya Mkikuyu wa Kikuyu shindwe. Yaani Mkikuyu kama sisi na hata hana tabia. Hii, yeye ni shetani yeye. Anakuja kuongea mambo gani hapa?
Anaharibia watu wa Murima jina.
Imagine anatuharibia jina wajameni. Wanaharibia watu wa mlima jina. Hii tabia hana.
Na vile jina bado si poa.
Asante sana. Eh? Asante la Masbela, wewe ni macho yangu mzuri hapo. Thank you so much. Okay. He, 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 he. He. Hata unajua hata kama hayuko serious Amazon, hata kama James Njuguna hayuko serious, mbona aongee yale maneno ati
Ai, huwezi sema mtu hayuko serious. Hii ni online. Huwezi jua mtu ako na motives gani.
Ati nataka mwenye ako na watoto ni watoe kafara wote. What is that? Shindwe kabisa. Ye labda ni agent ya shetani, ashindwe kabisa. Yes, we don't give a devil an opportunity here. Mtu akuja hapa kuharibu hii life na mambo yake ashindwe kabisa. Yes guys, Ngunjiri, I see you. You are still there. Nimekupenda, Mungu akujalie, uache kukunywa. You are still young. I believe out here there is a lady for you. Guys, I want to close this life. Let us pray. Father, in the name of Jesus, Baba, katika jina la Yesu na kushukuru na kuinua. Asanti kwa sababu ya wakati huu ambao umenipatia kuwa katika hii live. Asanti kwa wale ambao wamenisikiza siku ya leo. Naomba ukaweza kutusamehea dhambi zetu zote. Sisi ni wenye dhambi, tunaomba kusamehewa na wewe. Hapa tumekuwa na stori ya Kelvin Ngunjiri. Mungu wa majeshi, unajua amejiongea, ameongea, ameongea mpaka sasa nikaona tu nimshukishe chini, maana alikuwa ameongea haishi. Unamjua, unajua roho yake, unajua yale ambayo yote amepitia. Mungu, sijui kwa nini alikuja kwa hii platform siku ya leo. One thing najua ni ya kwamba maisha yake itabadilika, utabadilisha maisha yake, na siku moja atakuja na testimony ya kile unaweza mfanyia. Father, have your way into his life, mbadilishie maisha yake. Hata kama aliendea katika ile ajali akakuwa hana mguu, akapitia mauchungu, amekuwa akijaribu relationship has work. Naomba Mungu majeshi ukaweza kumsaidia na kulainisha njia zake, msaidie kuacha pombe, akukubali uwe mwokozi wake, mfalme wa mfalme. You know God, I'm a preacher. You know that. I just pray that God, you never praised me in this platform, Jew. Ah, God, I thank you and I worship you. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you guys. Thank you. Let's meet another.